Ambalo mimi na wewe hatukuwepo, lakini tukio ambalo ilifikia wenye mamlaka na watawala walichimba shimo, wakawaamrisha watu waingie waungue kwenye moto. Unafikiri itakuwa wamefanya makosa makubwa sana. Aliyekuwepo katika tukio hilo anahadithia, wama naqamu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wale watiwa katika shimo la moto, wakati wanatiwa hapakuwepo kosa la ajabu. Kosa lililokuwepo an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, kumwamini Mungu tu ndilo lililokuwa kosa lililosababisha serikali ichimbe shimo, ikoke moto, ilamisha ya hao waingie katika moto. Kosa tu la kusema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Usishangae leo kuona kosa la kusema tupe mahali pa kusali kwa kafiri ni kosa linalomtosha kumfukuza mtoto shule bila ya kujali kwamba huyu ni raia wa nchi na iko siku atageuka mzigo katika nchi kama atakuwa hana maarifa. Ukizingatia katika shule za kata kumepo nunguniko kwamba shule gani bwana, mwalimu mmoja hazina vifaa, watoto hivi, itakuwa shule gani? Tulipokuwa tukifanya mjadala juu ya vijana wa Ndanda, alikuwepo mmoja waziri anaitwa Mkuchika. Akasema, bwana, mimi niliwaambia wenzangu katika mjadala wetu wa shule za kata, mtu katika shule za kata hata mimi nina hakika atafeli, maana yake mazingira ya kufundisha magumu, lakini atakapomaliza form 4 kazi anayoweza kufanya itakuwa ni ile kazi ya chini. Hata akiuza karanga atauza karanga ki form 4, form 4. Maana kafeli, hawezi kuuza karanga kama ambaye kwenda shule. Hata akichoma mahindi barabarani atachoma kwa kiwango cha form 4 kile, kwa kiwango cha failure yake, lakini kasoma. Si mnanielewa vizuri eh? Lakini wapo waliotoka wakasema hakuna njama za ubaguzi katika nchi yetu kama kuanzisha shule za kata. Kama miaka 1985 90 katika mikoa miwili ya Tanzania, Lindi na Mtwara, ambao asilimia 90 ya wakazi wake ni Waislamu. Mikoa yote miwili ilikuwa na shule ya sekondari hii moja. Na wakati huo huo kati ya 85 na 90 kenda katika wilaya moja ya Hai, wilaya hii wana shule za sekondari 200. Sijui mnanisikia vizuri, inasikika hii? Mikoa miwili ilikuwa na sekondari, wilaya moja ina shule za sekondari 200. Alafu useme hawa wale shule za kata itakuwa ubaguzi. Hivi walitakiwa wabaki hivyo hivyo, hawa shule 200, hawa wana shule moja, mikoa miwili. Linaingia akilini jambo hili? Maana yake vijana wote waliokuwa wanasoma katika mikoa hiyo ilikuwa haiwezekani kwenda sekondari, na hata anapochukuliwa wewe utakwenda Kifungilo, baba yake hana nauli ya kumpeleka, anabaki kule kule Mtwara ana korosho. Na kama tunavyofahamu hapa tunapozungumza, kuna zaidi ya tani 80,000 za korosho Lindi na Mtwara hazina mnunuzi, na ndio uchumi wa watu wa Mtwara. Atapeleka mtoto wake shule Kifungilo? Atapeleka mtoto wake kachaguliwa Mkwawa? Maana yake atabaki kuwa mjinga yeye na wazazi wake, familia yao na ukoo wao. Haya ni maandalizi ya kuwa huu ni mkoa kuwatumikia Watanzania wengine wa huu ni mkoa wa wamachinga maarufu yake. Naeleweka vizuri? Hawa wateteza maduka barabarani, hata akiwa na nauli ya kupanda basi haruhusiwi, maana kanuni ya biashara haitaki. Biashara iko, ukipanda kwenye basi mteja utampata. Maana yake lazima utembee kwa mguu hata kama nauli unayo. Maana yake ndio kanuni duka lako. Ukihesabu kilomita wanayotembea machinga kwa siku, wanasafiri kwenda Morogoro na kurudi. Naeleweka vizuri? Utakosa kuzeeka siku si zako. Utakuwa na muda ya kutafakari vizuri. Wakiingia usiku kulala, Anajisemea kwa Mungu, hata ndoto huwezi kuota. Maana kuota ndoto inategemea pia hata ulalaji wako. Ili umepumzika, una nafasi kurelax sasa, kureflect vitu vilipita akilini mchana. Lakini unalala tabani, hujitambui, hata ndoto haiji. Hao maarufu yake unaitwa walala hoi. Jamani, zingatieni jambo hilo. Ponda alikuja hapa akataja habari za Lipumba. Na leo kabisa kataja habari za Lipumba. Katika wakati yetu ina ngumu sana. Rais wa nchi Mwalimu Nyerere kwa namna alivyohisi kufeli akaona ngoja ajitie mstaarabu na ng'atuka. Yaani akitia mstaarabu na ng'atuka, madaraka na waachia wengine. Sio busara usubiri mpaka akili imepotea. Akili sawa, waachie na wengine. Lakini alifika mahali akaona kwa kweli haya mambo haya, mwisho wake hawa watu watakuniua na itakuwa shida. Kama ni nchi yako ongoza. Mwinyi akaangalia akaambia, sasa Nyerere, ni utaratibu uliokuwa ukiendana hapa, hakuna utaratibu, nchi haiongoza. Mwinyi akamlipa, nisaidie, sina cha kufanya, nchi ndio inaitwa benki craft kabisa, haina kitu, nchi haina mafuta. Kwa vijana wadogo ni tatizo gumu kulielewa, lakini sisi wakati huo tulikuwa tukipanga foleni ya kupata kilo moja ya unga. Unapanga foleni ya jiwe alafu unaondoka, atokee mtu ahamishe jiwe lako. Ugomvi mkubwa, sio kwa kilo ya unga, unga wenyewe haupo, kahamisha jiwe lako, kaweka jiwe lake. Wewe kuwaona watoto wagombana juu ya gari la mtu limepita, mwingine kasema langu hilo, mwingine anasema nimeliwahi. Watagombana hapa, na ukiwauliza sema gari limepita, nimeshawaambia la kwangu, eti anasema la kwake. Gari lenyewe la mtu mwingine linapita tu, kingine kaliwahi, hilo langu, hilo langu, hilo nimeshaliwahi. Na wanaweza kung'oana meno kwa gari la mtu linapita tu. Ndivyo ulivyokuwa ugomvi wakati Nyerere. Watu wazima wanagombana, jiwe langu. Kwani vipi? Hili jiwe langu mimi. Katoa kaweka jina lake, kaweka jiwe lake. Bwana, jiwe lina nini? Mtu anasema anaona hata haya kusema bwana, tanga funia baba. Kaondoa jiwe langu kaweka jiwe lake. Umeelewa vizuri? Watu walikuwa wote kama wanawazimu. Akaja Lipumba, alhamdulillah. Akarekebisha hali ikawa kama ulivyoiona. Naeleweka vizuri eh? Ikafika watu wanaingia sokoni wanachagua mchele. Staki, nataka huu. Yakaja mashtaka kwa Mwinyi kwamba bana, huku Shinyanga tumepata maharage mengi, tatizo la mahali pa kuweka. Mwinyi akasema tatizo hilo nasimama usiku na muomba Mungu liendelee. Yani tuna maharage, kuna mahali pa kuyaweka. Hili tatizo zuri kuliko kuwa unahitaji mahali hujui utayapata wapi. Sijui unanielewa vizuri. Sema tatizo zuri sana. Naomba Mungu iendelee hivi hivi. Maharage yako mengi, tuna tatizo la mahali pa kuyaweka. Kuna wakati utatafuta punje ya harage huwezi kujua wapi utaipata, na fedha unayo mfukoni. Akatengeneza nchi ikawa kama ilivyokuwa. Lakini wenye akili timamu wameiona nia inakwenda vibaya. Nani anaweza kufanya hii? Lipumba ndio tusaidie. Watu tulionaye hapa sio kumuomba, anaomba yeye. Jamani, hapa pana matatizo, cheni niwasaidie. Watu hawataki. Mna akili timamu? Mazingatia hali kweli? Tunayo mazingatio kwa maisha yetu sisi wenyewe. Sijui mnanielewa vizuri? Ndugu zangu, sisi Waislamu hatukuumbwa katika sifa hiyo. Mungu aliamua kujitambulisha kwetu, kuja anajisifu mie Mungu naponyesha. Hapana, amesema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayat. Angalia mbingu na ardhi ilivyo, angalia usiku na mchana unavyopatikana chini, iruhusu akili yako, open mind, angalia kwa kiwango cha kutosha, na unaweza kufanya kazi hiyo. Ukimpata mpe sifa hiyo, ukimkosa mimi ndio niliyokuumba. Unaelewa?
Anataka tumia akili kamilifu, anajitambulisha kwa sura hiyo, sio kujitambulisha umeweka kinyago kisha unakiomba mkate wa asubuhi jioni, kinyago, alafu kisha unaambia wewe mtakatifu hajakushukia. Mtu wa namna hii ni vigumu sana hata kushauriana naye. Waislamu hatuko hivyo. Muislamu anatakiwa kichwa kiwazi, kifikiri, kitafakari. Ndio hata Qur'ani ilivyotengenezwa. Mwenyezi Mungu habusi watu na kutueleza, anakwambia afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat. Watu hawaangalii ngamia alivyoumbwa, anafanya utafiti, mwangalie ngamia alivyo, ana survive namna gani katika mazingira magumu ya namna ile, anawezaje kujua tatizo linaloweza kuja baada ya masaa 6, anawezaje kukupa mwelekeo na huku tutapata maji? Ni rada bila antena. Naelewa vizuri? Watu wa majangwani humtegemea ngamia kwa uhai wao, sio tu kuwabebea mzigo, humtegemea uhai wao kwamba huyu mnyama atatuongoza mahali ambapo tunaweza kupata maji. Naeleweka vizuri? Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa, hamwangalii. Hebu kaeni mtafakari, mzingatie, msiwe wabavu mnakwenda tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunahitaji kuwa mazingatio makubwa sana, na leo hapa tutatoa maazimio ya kikao chetu. Maazimio ya vyetu sio kupiga takbiri nyingi ikawa tumefanikiwa. Hapana, ni kuzingatia lile lililoazimiwa na kwa kiwango gani linasimamiwa na kutekelezwa inavyopasa. Kama sio hivyo, tutapata matatizo makubwa sana. Ni tukubali kwamba tunapokutana wengi namna hii, yako mbalimbali yanayotokea, tunatofautiana fikra na nini, na sisi kama viongozi tunahitaji kuwa wavumilivu zaidi kuliko wengine. Nakumbusha kisa cha Saidna Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wakati ameingia madarakani, almuhanniina min almadina qaddimu ladayhim shaban saghira, waumini kutoka Madina siku za kumpongeza kiongozi mpya wa Kiislamu walimtanguliza kijana mdogo akomee risala Umar. Umar akashika kiuno akasema, ya walad alaysa fil madinati akbaru minka sinna, jana hivi Madina hakuna mtu yote mwenye ukubwa kuliko wako akaja kunisomea risala? Na mtoto bila sita akasema, lau kana umuru bisinni ya amira almu'minin, lao mambo yangeendeshwa kwa kuzingatia miaka, lakana fi ummati haqqu minka fi majlisika hadha. Ma huu unauona kotele wanakuzidi umri, wangetakiwa haya hapo, sio wewe. Nipe nafasi nikusomee risala. Usinitazame kwa umri wangu, nitazame kwa majukumu yaliyonipa. Kufanya hivyo wewe unawafanya Madina nzima, maana yake sawa sawa. Na mbele za watu Omari akalikubali jambo hilo, ni swali risala. Na katika kazi yake sasa anatangaza, jamani, nimeshika madaraka, itu umurakum, ni wa mamlaka ya mambo yenu, walastu bikhairikum, si maana yake ni bora. Idha raaitu minni iwajaja faqawuni, mtakapoona dosari yoyote iweke sawa. Akatokea kijana mmoja mwanaharakati ainuka na upanga, qawmnaka bisuyufina, amiri muumini kusikini, tutakuweka sawa kwa hii. La khaira fikum illa mtaqulha, itakuwa kheri kwenu kama mnaona dosari kwa viongozi hamwezi kusema. La khaira fiha illa mnakbalha, na haitakuwa kheri kwetu tusipokubali kasoro inayoletwa kwetu. Naeleweka vizuri? Wakati viongozi wanakaa, ni vigumu sana wanaoongozwa kujua nini kinafanyika, na sio rahisi kumwambia unamuongoza kila analolifanya. Ni kama vile mzazi na mwanawe aona ndege inapita, mwanae anamwambia baba naitaka, usimwambie baba we tutapata wapi sisi. Unamkatisha tamaa na unamuondolea ulinzi na uhodari na ukomavu wa kisaikolojia, unamuondolea mwanao. Mzazi mwenye busara umwambie subiri, ikitua tu naichukua na kuletea.
Wakati huo nauli hana, lakini anambia wewe subiri, ikishafika kule pole naichukua na kuletea. Umenielewa vizuri? Huyo ndio mzazi anayekwenda na watu. Management ya Kiislamu ni ngumu sana. Management ya Kiislamu ni ngumu sana. Kauli ya Mtume inasema la ya ummu qaumun wa hum lahu karihun, hawezi kuwaongoza watu mtu na ya kuwa wanamchukia mtu huyo. Management hii. Lakini pia ya ummuhum aqra'uhum likitabi, anawaongoza watu aliwazi katika maarifa, na hasa kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Unaongoza watu walio chini kwa maarifa, unachowaambia hawakioni wakati huo unapowaambia fikra zao ziko chini. Nini bwana, wewe shida bwana, natumia watu wewe. Vumilia. Eleweka vizuri, unayemuongoza yuko chini kiuwezo, analoliona yeye ni hilo. Eleweka, tafuta njia ya kumridhisha hivyo alivyo, ili uweze kumfikisha mahali panapotakiwa. Nakumbuka wakati tumeanza mradi wa shilingi 20 kwenda kununua kiwanja kimoja, tukawaambia Waislamu wa huko Tegeta huko, jamani, hichi kiwanja simamieni sasa. Wametoka pale akasema kina Kundecha bwana, wameshapata hela Arabuko, sasa sisi ndio watupe kazi ya kulinda hapo, wao hela wanakula. Si unanielewa vizuri eh? Sasa haiwezekani tukiwa na kiwanja Mtwara, Kundecha akashinde Mtwara anasimamia kiwanja, haiwezekani. Wewe mwenzangu si ndiko Mtwara, simamia wewe. Eleweka vizuri. Lakini yeye akili yake hapana, wewe kuna hela mahali pata, ndio maana umenunua kiwanja. Sasa unataka sisi tusimamie, wewe unawaambia huko kiwanja kipo kule, unayakula hela. Sio vizuri? Ndio kiwango cha kuelewa kwao. Dhalika mablaghuhum min al-ilm. Hicho ndio kiwango chao cha kuelewa. Na mimi kama kiongozi nataka nijue ninayemuongoza kiwango chake cha kuelewa ni hiki. Namna muondoa katika hali hiyo, nimfikishe mahali ambapo atarealize nililofanya juzi yalikuwa ni makosa. Eleweka vizuri? Naomba tuwe na mazingatio katika dini, ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Niseme kama alisema Mtume Muhammad, khairul kalami ma qalla wa dalla. Maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Tupate muda tusikilize maazimio yetu, msingi mkubwa yaingie katika mazingatio ya akili zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunashukuru sana kwamba hatimaye tunakaribia mwisho kabisa. Kwa haya machache ambayo nitazungumza, tumekuwa hapa toka wengi saa 5 pengine hatujala. Wallahi leo tumeona ile faida ya zoezi. Hakuna hata mtu anayeonyesha dalili ya njaa. Hili nalo ni kubwa na la kushukuriwa na Allah. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, chokochoko ambazo zinafanywa na maadui ya Uislamu leo duniani hazina lengo jingine bali ni kuwatambua maadui zao, wale wanaowaona wao maadui zao. Zina lengo la, wanasema wao, to identify the fundamentalists, the terrorists, kuwatambua wenye imani kali, siasa kali, magaidi. Kwa hiyo chokochoko zote hizo, kuchoma Qur'ani, kumchora Mtume sallallahu alaihi wasallam vikatuni, kuimba wimbo wa kuidhalilisha Al-Kaaba, kojolea Qur'ani, kuikanyaga kwa mguu, ni ili waangalie, wanachukulia umma wa Uislamu ni umma wa watu waliokufa leo. Sasa ili uwatambue walio hai miongoni mwao kiimani, fanya jambo litakaloshtua imani zao. Ikiwa watabakia kimya, basi unajua hawa wanasubiri kuzikwa. Lakini kama wataekti kwa namna yoyote, kama walivyofanya ndugu wa Kola au wa Mbu au wa Bagamoyo, basi hawa wako hai. Na wakishajua wako hai, maana yake sasa hawa ndio wakupambana nao. Mala asaf shadid, wengi wa Waislamu hisia za kiimani kufa. Hata alifanya jambo gani la kudharau Uislamu, wengi kwa kuwa hizo ibada tu, swala tano wengi hawaswali, si kwa tena kwenda kuwa na hisia ya kuutetea Uislamu pale unapoguswa. Hili ndio lengo kubwa, ndio mkakati kubwa upo katika monthly review, yani mapitio ya mwezi ya shirika la upelelezi wa Marekani CIA.
ambayo imepewa jina Which Way to Persia. Nenda kwenye Google, andika neno which au maneno which way to Persia, njia gani ya kwenda Uajemi, njia gani ya kwenda Irani. Kwa sababu duniani kama kuna jamhuri inayojiita ya Kiislamu ni Irani, pamoja na kwamba wote twajua ni jamhuri ya Kiislamu, tena Uislamu ule wa Kishia, Mashia, na ikhtilafu tulionayo baina ya Suni na Shia, lakini maadui wanajua ile ndiyo jamhuri ya Kiislamu na inawakera kweli. Wafike vipi huko? Wana kitabu hicho, shirika la ujasusi wa Marekani linasema hivi, which way to Persia. Haya mlioyaona Tunisia, Libya, Misri, yameendelea Yemen, sasa hivi Syria, yapo kwenye kujibu hilo swali, which way to Persia, njia gani kwenda Uajemi. Wajua wakikamata Uajemi hawa kina Saudia, kina Jordan na nchi nyingine Qatar, ambao leo wanajiunga na Magharibi kupiga vita wale wanaonekana kupigania Uislamu, watakumalizia tu. Hao ni wakumalizia. Hilo ndio lengo, ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Wamarekani askari wao walipochoma Qur'an, sio misahafu kadhaa katika kambi yao ya jeshi pale Bagram, ni nje ya mji wa Kabul, uwanja wa ndege Bagram Air Base ya cha ndege za kivita cha Bagram, ndiko majeshi ya Marekani kituo kikubwa kiko pale. Walichoma misahafu kadhaa, sio mmoja. Waislamu wa Afghanistani walipokuja juu kupinga huo udhalilishaji wa kitabu ambayo ndio alama kubwa Uislamu, katika moja ya website ambayo inaitwa www.loonwatch.com pameandikwa maswali hivi na yanasema hivi: in the wake of the protests, katika baada ya maandamano ya Afghanistan kupinga kuchoma Quran, many are asking, many Americans, Waamerika wengi wanajiuliza, why are Afghan Muslims so angry over burning the Quran? Kwa nini Waafghanistani Waislamu wameshikwa na hamaki, hasira kwa kuchoma Qurani, kwa kuchoma Qurani? Kwa nini wanashangaa? Kwa nini wanashangaa hivyo? Wasema after all it's just a book. Hata hivyo hii Qurani ni kitabu tu. Sheikh amezungumza hapa a book, maana yake a book, maana yake kitabu kimoja chochote tu. Kwa hiyo Qurani ni kitabu tu kama ilivyo cha hadithi za Esopo au za Abunuwasi. Sasa kimechomwa tu kitabu, kwa nini maandamano yote haya? After all it's just a book. Why would Muslims get violent over it? Kwa nini Waislamu wawe hasira na wafanye maandamano, wachome matairi barabarani, wapambane na polisi? Why? A book, kitabu. This is American mentality, Western mentality. Hii ndio akili ya Waamerika, akili ya Magharibi. Hawana chochote wanachokitukuza. Hiyo ambayo inaitwa Bible yao hawaitukuzi hivyo, wala haitukuzi. Bali ajabu kabisa, waitukuza bendera ya Marekani na bendera za nchi zao kuliko Biblia. Unaweza ukastaajabu maneno haya, lakini ndivyo ilivyo. Jaji mkuu wa Marekani nyuma ni William Rehnquist alipata kuandika hivi: the American flag throughout more than 200 years of our history, bendera ya Marekani zaidi ya miaka 200 ya historia yetu, has come to be the visible symbol embodying our nation. Imekuwa ndio alama ya wazi inayoonekana yenye kuonyesha nguvu za taifa letu. It does not represent the views of any particular political party. Bendera ya Marekani haionyeshi fikra za chama chochote maalum cha siasa. And it does not represent any particular political philosophy. Na haiwasilishi filosofia yoyote maalum ya kisiasa. The flag is not simply another idea or point of view. Bendera ya Marekani sio tu wazo fulani au fikra fulani, but it is regarded almost mystical Reverence. Wanasema inachukuliwa kwamba ina miujiza, inaheshimiwa kwa miujiza fulani, bendera ya Marekani. So it is a criminal offense to burn the American flag. Ni kosa la jinai kuchoma bendera ya Marekani. Lakini Waislamu wamewa kitabu chao wa Amerika hao wanauliza why? Kwa nini Waislamu wapate kuhamaki namna hiyo? Ndugu zangu katika imani, yanayoendelea leo kuchokonoa Waislamu ni mengi. Sisi tunaona Qur'ani inachomwa, imekojolewa, imetupwa chooni. Lakini hivi tunavyozungumza, Masjid al-Aqsa wakati wowote ule utakuwa historia. Kwa mujibu wa The Al-Aqsa Foundation for Waqf and Heritage, yani taasisi ya mambo ya wakfu na urithi wa Palestina, Jerusalem, Wayahudi tayari wameshachimba chini ya Masjid al-Aqsa, wakifanya wameweka nguzo zao kuzuia usidokele. Masjid al-Aqsa, kibla yetu ya kwanza. Kama hatushtuki huko hapa, kinachotia ni hicho. Wayahudi wasema pale ilipo Masjid al-Aqsa ndio hekalu la Sulemani lilijengwa pale, the Temple of King Solomon. Hekalu la mfalme Sulemani lilikuwa pale. Kwa hiyo lazima mji wake waje upya kwa fahari na sayansi ya karne ya 21, hekalu la Sulemani. Tayari hivi tunavyozungumza, gate, yani ule mlango wa magharibi wa Masjid al-Aqsa wameanza kuvunja. Juzi juzi umesikia mapambano na mufti wa Jerusalemu akihimiza Waislamu kulinda Al-Kaaba, kulinda Masjid al-Aqsa. Hiyo ndio hali ambayo ipo. Kama tunashangaa haya kuchomochoma Qur'ani hapa, wamepania hilo. Jingine walilopania wanasema Al-Kaaba ilijengwa na Ibrahim, na Ibrahim ni babu wa Wayahudi, kwa hiyo Al-Kaaba ni haki yao vile vile. Na wakimaliza Masjid al-Aqsa wanakwenda kwenye Al-Kaaba. Huu ni mkakati. Lakini kumbuka yote haya wanataka kujua wenye imani wako wapi. Na Jumapili Ismaili, kijana kutoka Kola kijijini, alikufa kwa sababu ya kutea Al-Kaaba inaimba wimbo na kwaya ya kanisa, wako wapi? Ndio lengo lao. Choko hizi lengo lao ile, kuwajua miongoni kuna nani wana imani. Kibaya kabisa, vyombo vya dola vinapopewa taarifa ya Uislamu au Waislamu kufanyiwa dhuluma hizi, havichukui hatua. Mmemsikia Sheikh Yasin Shabani alivyoeleza. Polisi wa taarifa walikie ni msisambaze hizi DVD na wala msizionyeshe. Hawakuchukua hatua ziada. Na hayo ni maneno, hawakutoa kwa maandishi. Toa maandishi. Maneno tu kwamba nyinyi wa Sabato basi msisambaze hizi wala msizionyeshe. Maneno, hakuna maandishi kwamba kuanzia leo sionyeshe DVD. Walifika mpaka mpaka kwa RC, hakuna kinachofanya kazi mpaka ameuawa ndugu yenu Jumapili Ismail. Kwa nini vyombo hivi vinafanya namna hii? Kwanza, walioko ndani ya vyombo hivyo wengi wao ni wa dini hiyo hiyo. Kwa hiyo ukipeleka kesi yako ni kesi ya ngedere, umempelekea nyani. Hivyo Waislamu kila mahala Qur'ani ilipofanyiwa kuchomwa, kutupwa chooni na nini, vyombo vya dola vilipewa taarifa mapema, lakini havikufanya chochote. Ndugu zangu Waislamu, katika hali hii tunatakiwa tuwe waumini kweli. Sasa ule waumini wa usiniguse uondoke. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anatuambia wazi, sura 9 aya 111, inna Allaha ashtara minal mu'minina amwalahum anfusahum wa amwalahum anna lahumul janna. Hakika Allah amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, ili kwa sababu ya kule kuuza nafsi zao na mali zao, roho zao wanamuuzia Allah walipwe pepo. Hii aya ukisoma aya zote za jihadi zinaanzia amwalikum an, lakini hii inageuza, inaanzia nafsi halafu na kuja mali, kwa sababu ni daraja ya juu sasa mtu kuuza nafsi kwa ajili ya dini yake. Tunatakiwa sasa kufika hapo, tumuuzie Mwenyezi Mungu nafsi zetu kama alivyofanya ndugu yetu huyu Jumapili Ibrahim. Ndugu zangu katika imani, makanisa gani ambayo yanaleta chokochoko sana sisi atambue? Katoliki ndio kanisa kubwa chini. Namna yao ya kuwachokonoa Waislamu, waliandika vitabu tu vile Ndanda mpaka Peramio, sijui wana wa Ibrahimu na nini, wakasema kwa maneno ya kukera hivi, lakini yakuja makanisa Haya ambayo yanafadhiliwa na Marekani ndio tumeona kasi imezidi ya kuchokonoa Waislamu na kitabu chao na mtume wao na kila kitu chao. Haya makanisa yanaitwa Pentecostal. Wachungaji waliochoma Qurani Mwanza, waliochoma Qurani Mto wa Mbu, ni makanisa hayo hayo. Sasa na hili la SDA, Seventh Day Adventist, wa Adventist wa Sabato, na wao wameingia katika orodha hiyo. Waislamu natakiwa myajue kwa majina haya makanisa, Mapentekosto haya ndio haya yenye uponyaji na vita dini ya Waislamu ya manini na ya nini, ndio hawa ndio yanayotusumbua kila mahala, ndio hawa wanaotukana ni kila mahala, tuwajue hawa. Makanisa haya yamefika mahala kule Marekani, kwenye kanisa moja linaitwa Dove World Outreach Center katika kitongoji Gainesville, Florida, Marekani. Mchungaji anaitwa Terry Jones alitangaza kwamba tarehe 1 Julai mwaka 2010 ni siku ya kimataifa ya kuchoma Qur'ani duniani. Yaani kama unavyosikia siku ya kimataifa ya wanawake, siku ya kimataifa sijui ya ni. Sasa akaamua siku ya kimataifa ya kuchoma Qur'an, na akasema kanisani kwake wahudhuria waumini ili wachome nakala kadhaa za Qur'an, kuonyesha kwa dini hii ni dini ya shetani. Nilisikia kichwa duniani. Mpaka Obama alizungumza, huyu Clinton alizungumza. Wamsihi sana, wanamsihi si kwa sababu eti atavunjia heshima Uislamu, na hata kwa askari wetu. Kuna maaskari wetu wako on duty, wako kazini Iraki, wako Afghanistani. Sasa wewe jamani, wewe pastor, wewe huwatakii watoto hawa kheri? Mkichoma Qurani huku huko hawatokaa, acheni. Si kwamba wanamtaza ni kosa na ni kuvunja heshima nyingine, kwa sababu hatari kiusalama. Huyu bwana ilifika siku akasema, nimeona kwa maslahi kwa Marekani, on America's interest, sinchoma hii Qur'an, lakini habari zinasema alichoma. Ile mara ya kwanza alitaka na TV zionyeshe kwamba anachoma. Alichokifanya TV hazikuonyesha, kwa sababu idara ya kuzima moto ya mji wa Florida ilimkatalia kibali cha kuchoma. Kule kwa wenzetu ukitaka kuchoma hata takataka lazima kibali. Sasa mbali wakamkatalia. Kwa hiyo hakuchoma hadharani, lakini alichoma siri. Na ndani ya Marekani zilichoma Qurani. Makanisa haya yenye mrengo wa kutoka Amerika na wachungaji wa haya, hiyo hasa itakuwa tatizo letu kubwa, challenge yetu kubwa kupambana nayo wakati tunapambana na haya tulionayo. Baada ya kusema haya, ndugu zangu Waislamu, kinachotakiwa sasa ni kujipanga. Kujipanga kila mtu mahali kufanya hawa watu wakakola. Kusubiri tena Sheikh Kundecha awe kauli, sio Sheikh Basari, wao wafanya. Wanaonyesha hizi kwala wakazuia. Matokeo yake wakawa wamevaa wamepigwa mpaka mmoja huyu ikasababisha kifo chake. Ila mtakiwa mnapochukua hatua kama hizi, mjiandaeni na nyinyi mapambano. Sheikh, wale vijana walienda kama vile wanaenda kuangalia mchumba, ndio tatizo. Wangekwenda na wao wamejiandaa kimapambano, yangezuka ya kuzuka, manake yukutaluna yakuluna wa yukutana. Mungu sema hivi, waua na wao, huo ndio sio na sisi tufike mahala angalau idadi zidiana kwamba wameuawa 10 na Waislamu 10 wa Waislamu, lakini na wao wameuawa wawili watu, kama uliona kule Israeli na Palestina. Kila siku tajwi upande tu wameuawa wa Palestina, akufikia nao askari kadhaa wa Israeli wao wameuawa. Haya hatuyaombi wala hatuyahimizi muyafanye, ila Mungu kishakwambia udha lilina yuqatuna biannahum dhulim wa inna Allaha ala nasrihim qadir. Wamepewa idhini kupigana wale wanaopigana Waislamu. Mungu tumia ibara la yuqataluna, kama ambavyo kila mara Mungu kwenye Qur'an anatumia ladhi, alladhi bila kumtaja jina, lakini watu wana huyu ni nani anazungumza hapo, Labi hapo, Umayya ibn Khalaf hapa alikuwa anazungumza hapa. Sasa hata kule amesema wameidhinishwa kupigana wale wanaopigana, maana yake Waislamu wamepewa idhini kwa sababu dhulumiwa. Mungu kishatupa idhini, hatusubiri kutoka serikali, msisubiri kutoka kwa mashehe zenu. Mungu akakupeni idhini. Mimi watu wananipigia simu wakati mwingine, Sheikh Mohamed, huku kuna tatizo fulani, msikiti umekojolewa. Unamuuliza, nyumba yako ikikojolewa huwa unapigia simu? Kwa nini msikiti ukojolewa ndio mgie mashehe? Nyumba zenu zinakojolewa na hatua kwa charaza wanaokojelea. Sasa chukueni hatua Uislamu unapochezewa huko mliko. Mkituambia sisi mashehe wakati mwingine huyo unayemwambia akifikiria la, unajua tena ukitangaza vita wewe unafuatwa. Sasa mmefanya maadui Waislamu wanajua kwamba ni nani Kundecha, nani Basale.
Nani Muhammad Isa, nani Ponda, mpaka wafanye jua. Wanatakiwa wajue kila mmoja ni mujahidu fi sabilillah. Wakigusa dini kama vile ukigusa kwenye mzinga wa nyuki bwana, yeyote anakugonga. Sasa kwa haya tuliyozungumza, na muda umekwenda sana, ni maazimio, mapendekezo ya azimio, mna uhuru wa kuyakubali au kukataa hapa. Yote tuliyozungumza tumejaribu kuyaingiza hapa. Yamezungumza mambo ambayo hata hatukudhani mzo kwenye kongamano hili, ya mgomo wa madaktari, hali ngumu ya uchumi, lakini nawashukuru mashekhe mliofanya hivyo nanyi, kwa sababu ni kadhia zinatuhusu sisi, na leo ndio imetokezea kukusanyika namna hii, mashaallah. Kwa hiyo ikabidi zizungumzwe, wala usiseme sasa ilikuwaje hivyo. Tutaweza sisi Waislamu, tuna chujio zuri sana kwenye hili, tutachuja hili na lile na lile, yote ibidi tuyafanyie kazi. Azimio la pendekezo la azimio la tunalaani kwa nguvu zote vitendo vyote vya uchokozi dhidi ya Waislamu vinavyofanywa na baadhi ya makanisa ya Kikristo Tanzania, likiwemo kanisa la SDA Kakola Shinyanga. Hapo mnasemaje hapo? Tunalaani, narudia, tunalaani kwa nguvu zetu zote vitendo vyote vya uchochezi, vya uchokozi samani, dhidi ya Waislamu vinavyofanywa na baadhi ya makanisa ya Kikristo Tanzania, likiwemo kanisa la SDA Kakola Shinyanga. Azimio la pili, tunalaani mauaji ya kijana shahidi Jumapili Ismail aliyeuawa huko Kakola akipinga kuvunjwa heshima Al-Kaaba. Ameuawa na kwaya ya Shuhuda SDA ya Kakola. Tunalaani mauaji. Tatu, tunaitaka serikali ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuepusha balaa linaloweza kutokea katika nchi ya Tanzania baina ya Wakristo na Waislamu kutokana na chokochoko zinazoletwa dhidi ya Uislamu kama ilivyotokea Mwanza, kuchoma Qur'an, Arusha, kuchoma, kutukana Uislamu wa mbu, Bagamoyo, kukojolewa kana kutupwa chooni, na kama ilivyotokea sasa katika kijiji Kakola huko Shinyanga. Kama serikali haikuchukua hatua, Waislamu kuanzia sasa tutachukua hatua kuzuia chokochoko hizi kwa mikono yetu wenyewe. Takbir! Takbir! Azimio la nne, kuanzia leo Waislamu wote wanatakiwa kuchukua hatua stahiki kulinda matukufu yote ya dini yao nchini Tanzania. Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba, misikiti na Muislamu yeyote yule dhidi ya maadui wa Uislamu. Na hii ni kwa vitendo azimio la Waislamu la Tungi la mwaka 1993. Takbir! Takbir! Yani tunalinda dini tuna matukufu yake sisi wenyewe, maana inaonekana vyombo vya dola havina ulinzi dhidi yetu. Azimio la tano, tunamtangaza kijana shahidi Jumapili Ismaili wa Kakola Shinyanga kuwa ni shahidi aliyeufia Uislamu sawa sawa na wale Waislamu waliouawa na maadui Waislamu msikiti wa Mwembe Chai, uwanja wa ndege Morogoro, Zanzibar na kwingineko hapa nchini Tanzania. Tunamtangaza na yeye ni shahidi tunapokumbuka chai na huyu tumuingize ndani. Sita, tunalaani mgomo wa madaktari uliotangazwa hivi karibuni. Mgomo huu ni mauaji kwa Watanzania wasio na hatia, na tunaitaka serikali kuchukua hatua madhubuti kukomesha mauaji haya ya Watanzania kwa fedha zao wenyewe, fedha ambazo ndizo zimewasomesha madaktari hawa na ndizo zinazowalipa mshahara. Tunalaani mgomo huo, ni mauaji kwa Watanzania. Azimio la saba, tunaitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi na Wizara ya TAMISEMI kutekeleza kwa vitendo makubaliano waliofikia na taasisi za Kiislamu kuhusu kadhia ya wanafunzi wa Kiislamu wa Nanda tarehe 7 mwezi wa 3 2012. Na pia tunaitaka kutatua matatizo yote yanayokabili wanafunzi wa Kiislamu nchini Tanzania. Ndugu zangu katika imani, kama mtakubali, haya ndio yawe maazimio ya kongamano letu hili. Mnasemaje? Takbir! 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 Baada ya haya, Kusema kweli tunashukuru sana kwa kila aliyotoa ushirikiano mpaka hapa tulipofika, lakini tutaomba dua.
Salatu wassalam ala ashrafil khalqi ajma'in sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi dhawil fadlil mubin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
دعوني أبين معنى معيني وما.